Taarifa kuhusiana na vita ambavyo vinaendelea katika taifa la Ukraine dhidi ya Urusi ni kwamba kwa ripoti ambazo ni za uhakika za kuaminika, majeshi ya Ukraine baada ya kufanya shambulizi kubwa sana la makombora aina ya HIMARS yaliyotumwa na Wamarekani, makombora hayo ambayo yameangamiza wanajeshi kwa takribani wanajeshi 400 kama wanavyosema Ukraine, lakini Urusi imekanusha taarifa hiyo na kudai ni wanajeshi 60. Hivi sasa Urusi iko kuomboleza kuhusiana na vifo vya wanajeshi hao, lakini pia Ukraine wiki hii huenda ikapoteza wanajeshi wengi zaidi kufuatia shambulizi hilo walilolifanya, na hivi sasa Bwana Vladimir Putin ameamua kwamba lazima watalipiza kisasi. Hivyo tutegemee kwamba mashambulizi ya Warusi hivi sasa yatakuwa ni mashambulizi ya ulipizwaji wa kisasi cha maangamizi kufuatia shambulio ambalo wa Ukraine wamelifanya la kuangamiza wanajeshi wengi kwa mkupuo. Na mpaka hivi sasa tumeshuhudia kwamba licha ya Ukraine pia kushambulia baadhi ya maeneo ambayo yalipata kuwa sehemu pale ya Urusi, ambapo tuliona walishambulia vituo vya mafuta na ulipizwaji wa kisasi wa taifa la Urusi walipata kuripua pale Kiev, ambapo walivurumisha makombora mengi kama mvua, na makombora yale yalipata kuangamiza wanajeshi wengi wa Ukraine. Hivyo Ukraine na yenyewe imetumia kama kisasi kuangamiza wanajeshi wa Urusi. Ni kwamba Ukraine wamevurumisha makombora mengi zaidi katika kambi za kijeshi za Urusi huko Kherson, lakini pia huko Bakhmut, kutokana na mashambulizi ambayo wameyafanya, na wameripoti ya kwamba wameangamiza wanajeshi wasiopungua 400. Na kitu kama hichi kitasababisha Urusi kufanya mashambulizi ya kutisha usiku huu. Lakini pia tumeshuhudia kwamba Urusi hivi sasa amepata mzigo mpya wa drone zisizo na rubani ambazo zimeendelea kufanya mashambulizi makubwa zaidi na kuendelea kuangamiza mifumo ya ulinzi wa Ukraine, kulingana na tamko la Bwana Vladimir Putin dhidi ya kauli ambayo alisema Bwana Joe Biden kuhusiana na kumkabidhi Bwana Vladimir Zelensky silaha na mifumo ya ulinzi. Na Bwana Vladimir Putin tulipata kushuhudia kwamba alisema kwamba silaha hizo ambazo zinatumwa na mataifa ya magharibi ni zinalenga kuchochea vita, lakini pia Urusi haitojali, itaziangamiza zote. Na kitu kama hicho ndicho ambacho kinafanyika pale Ukraine na majeshi ya Urusi, ambapo tunaona droni mpya kabisa ambazo zinaelekeana na hizi aina ya kamikaze zimeendelea kufanya mashambulizi makubwa na kuangamiza mifumo ya ulinzi ya pale Ukraine. Lakini pia tumepata kuona katika taifa la Ukraine pale Kiev, hizo droni pia zinaendelea kushambulia miundombinu muhimu zaidi kuhakikisha kwamba wa Ukraine wanaendelea kukaa giza, lakini pia wanakosa joto. Hasa pia ukifuatilia sasa hivi kuna hali hii ya mvua ambayo imeambatana na barafu. Hivyo Urusi inatumia miundombinu hiyo kuiripua ili Ukraine ipate kushindwa kuhimili mvua na baridi kali ambavyo vimesogea kufika katika taifa la Ukraine. Hivi sasa Marekani ndio inapitia changamoto hiyo sana ya baridi na barafu, na hali hiyo inaenda katika bara la huko hasa hususan katika taifa la Ukraine. Na kitu ambacho Bwana Zelensky hivi sasa hahitaji kabisa kukisikia wala kukifanya wala hata kujaribu kufanya ni kufanya mazungumzo na Bwana Vladimir Putin. Na Bwana Vladimir Putin hivi sasa tukumbuke pia kabla ya kuvuka mwaka 2023 Bwana Vladimir Putin alisema kwamba mwaka 2023 hakutakuwa na kuvutana vutana tena na Ukraine wala kubembelezana, bali kipigo kiendelee. Na hivi sasa tunaona kwamba Ukraine wamepata kufanya shambulizi hili. Je, unahisi kwamba Bwana Vladimir Putin atalivumilia hili? Kiujumla ni kwamba Ukraine imepata kuchokonoa moto na moto huu lazima uwake, na nina hakika kabisa usiku huu, yani kufuatia video hii, kuna kitu Warusi wanakifanya pale Ukraine. Hivyo tutegemee pia kesho asubuhi nitaamka na ripoti kuhusiana na kile ambacho kinafanyika hivi sasa. Yaani ni kwamba Urusi imechafukwa na roho. Bwana Vladimir Putin hivi sasa amechafukwa na roho kufuatia mashambulizi ambayo yamefanywa na majeshi ya Ukraine. Lakini pia ni kukaribishe kwenye chaneli yetu, ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuweka hapa, lakini pia update mbalimbali kuhusiana na vita. Lakini pia ni kukaribisha kutembelea chaneli yetu ambapo unaweza kutembelea video zetu nyingine kwa kubonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini, lakini pia ukabonyeza palipoandikwa video, hiyo itakupeleka moja kwa moja kwenye orodha ya
Asante. Ili kupata habari zetu, karibu sana. Hii ni JKG Online Media. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.